Subscribe my YouTube channel, Samio Love.
Na ukitaka pia kuangalia ukubwa wa mechi hii, achilia mbali hao wachezaji ambao nimewataja, lakini pia eneo lingine ambalo linaonyesha ukubwa wa mechi of course ni kile ambacho kinaenda kushindaniwa kwenye siku hii ya game. Kinachoshindaniwa ni alama tatu muhimu. Kwa namna msimamo ulivyo, Young Africans wako kileleni kwa alama 8, na kama wanashinda huu mchezo probably shughuli ya Simba Sports itakuwa imeishia hapo, kwa maana Yanga watakuwa kwa asilimia 95 watakuwa ndo machampioni wa NBC Premier League kwa msimu huu. Lakini pia kwa upande wa Simba, kama wataondoka na alama tatu, maana itamaanisha watapunguza gap kutoka point 8 mpaka alama 5, na kutakuwa kumesalia mechi 4. So itakuwa ni muhimu sana kushinda kwa upande wao ili kuweza kurejesha matumaini na kutupatia mbio za ubingwa, ile title race ambayo kila mtu anategemea kuiona ikiwa tamu mpaka mwishoni mwa msimu. Wategemea kama inaweza kuwa ni pointi 5, mechi 4 ambazo zimesalia, itafika hatua Yanga hatopenda tena kuangusha alama ikifika hapo kwenye alama 5. So hiyo ni sababu nyingine ambayo inaongeza utamu na ukubwa wa mchezo wenyewe.
Subscribe my YouTube channel, Samio Love.